Ikhwani wa ahbabi fillah wa tamaman, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mpenzi mtazamaji, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tupo hapa Masjidu Jamiu Zinjibar iliyopo Mazizini mjini Zanzibar, si kwa jengine isipokuwa kwa msiba mzito nao ambao uliotokea kwa ulama wetu, shekhe wetu, naye si mwingine isipokuwa ni Ustadh Abdallah Hamid ambaye naye alikuwa ni imam katika msikiti huu wa Jamiu Zinjibar. Tumeondokewa na kigogo hichi. Basi Zinjibar TV tutaweza kukuletea matukio mwanzo mpaka mwisho kuhusiana na msiba huu, ambapo tutaondokea hapa Jamiu Zinjibar kuelekea Kiongoni Makunduchi. Ambatana nasi kwa niaba ya gwiji nguli mwamba Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, DOP, Director of Photography Kahale. Mimi ni Watamaman, endelea kuwa pamoja na sisi mwanzo mpaka mwisho. Falyatafadhal mashkuran majuran Watamaman.
Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu al-qail akthiru dhikra hadhihi alladhat. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala kullu nafsin dha'iqatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari wa udkhila al-jannata faqad faz wa mal hayatud dunya illa mata'ul ghurur. Kullu man 'alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Wa ma ja'alna li basharin min qablika al-khuld afa in mitta fahumul khalidun. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ainama takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Falawla idha balagatil hulqum wa antum hina idhin tanzurun wa nahnu aqrabu ilayhi minkum walakin la tubsirun. La idha balagatit taraqiya wa qila man raqa wa dhanna annahu al-firaq waltaffati as-saqu bis-saq ila rabbika yawma idhin al-masaq. Mtu wa kwanza, man taraka dunya qabla an tatrukahu, yule mwenye kuiacha dunia kabla dunia haijamuacha. Lakini wa pili ni yule ambaye ni nani? Wa pili ni yule ambaye man ardha khalikahu au man bana qabrahu qabla yudkhilahu, ni yule mwenye kuitengeneza nyumba yake ya kaburi kabla hajaingia huku duniani. Ad-dunya mazra'atul akhirah, anaitengeza nyumba yake hapa kabla hajaingia huko, hajafika. Mtu wa tatu ni yule ambaye man ardha khalikahu qabla yalqahu, mwenye kutenda matendo yaliyokuwa mazuri na mema ya kumridhisha Mola wake kabla hajakutana na Mola wake akatengeneza huku duniani. Lakini wanne na yule ambaye wa man salla qabla yusalla alaihi, mwenye kutekeleza ibada ya sala kabla hajasaliwa. Hawa ndiyo watu ambao wenye maarifa na watu wenye akili sawa sawa. Ya kuzungumza yanayomhusu Sheikh Abdallah ni mengi. Mshairi anasema tazawad minad dunya, tazawad minat tuqa, fa innaka la tadri idha janna laylun hal ta'ishu ila alfajri, fakam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahri, wa kam min sigharin yurtaja tula umrihim wa qad udkhilat ajsaduhum dhulmata al-qabri, wa kam min arusin zayyanuha li zawjiha wa qad qubidat arwahuhum laylata al-badri, wa kam min sahihin mata min ghairi illatin, wa kam min saqimin 'asha hina min ad-dahri. Katika maelezo mengine ya Imam Shafi aliposema alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, e bwana mche Mungu wewe kama umeghafilika, mche Mungu. Yaatika al-arzaqu min haythu la tadri fakaifa takhafu al-faqra fallahu raziqa faqad razaqa Allahu at-tayra wal-huta fil bahri. Beiti akaendelea nazo mpaka mwisho. Imam Shafi akaeleza waman aasha alfan au alfaini la budda min yawmin yasiru ila al-qabri, atakayeishi hata miaka 1000 au 2000 Siku moja ataelekea kaburini. Leo tuna huzuni kubwa na tuna masikitiko makubwa. Kwa hakika tumeondokewa katika mji wetu huu, katika mashehe vijana waliofanya kazi kubwa. Mmoja marhumu Sheikh Abdallah bin Hamid, fanya kazi ya kusomesha. Sheikh Abdallah hakuna jambo utamwambia atakukatalia, hakuna jambo utamwambia atakukatalia. Vijana wengi amewaozesha huko, wengi vijana amewaozesha, na ndo kazi yake ilikuwa kubwa. Lakini kazi yake kubwa Sheikh Abdallah ilikuwa ni kusomesha, na hiyo hasa ndiyo jambo la maana la kusomesha. Amesomesha maeneo mengi na anafanya kazi ya kusomesha. Lakini kazi nyingine Sheikh Abdallah alikuwa ni khatibu, kama ilivyokwisha kuelezwa na Dr. Sami. Alikuwa ni khatibu wetu hapa katika msikiti wa Jamiu Zinjibari na misikiti mingine mbalimbali katika mji wa namna mji wetu huu. Alikuwa ni khatibu na ni mashuhuri Sheikh Abdallah kwa mashairi. Mashairi mengi sana amehifadhi. Ndio hayo aliyosema Dr. Muhyiddin, mautu alimin musibatun la tujbar wa thulmatun la tusad wa mautu qabilatin aisar min mauti alim, kabila zima kufa basi ni bora kuliko kuondoka mwanachuoni mmoja, kwa sababu pengo lake tunasema kwamba ni kubwa na halizibiki. Na jambo hili ni pazia na ni siri ambayo ilikuwa imewekwa, kila mmoja ataondoka kwa wakati wake. Tusirefushe mazungumzo. Anasema as-saidu man wu'idha bighairihi, mtu ambaye mwema ni yule ambaye anayepata mawaidha kwa mwingine. Sheikh Abdallah tulitarajia tuwe naye, bado ni kijana. Said Othmani kaondoka juzi pale Kadiria, kafa na miaka 80 na ngapi? 88. Aya, leo kijana huyu shekhe kaondoka na miaka 53. Halafu na wengine wadogo zaidi ya hapo. Kadhalahu an yulima al-atfala wa wasfuhu ni dhalimin istihala, na wengine wanakufa tumboni. Mama anakwenda kufanyia operation, mtoto kishakufa tumboni hata hajazaliwa. Na wengine baada ya kuzaliwa, idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Kwa hivyo tuwe na mazingatio. Kafa bil mauti wa'idhatan, yatosheleza mauti kuwa ni mawaidha ya kila mmoja wenu. Tuna matumaini ya maisha ya muda mrefu, tuna mipango mingi, mipango ya ujenzi, wengine wana mipango ya ujenzi, wengine wana mipango ya kuoa kwa siri na wengine kwa dhahiri, wengine wana mipango ya uchumi ya kujiimarisha, lakini mipango ya Mungu ndio mikubwa zaidi, na mipango ya Mungu ndio itakayothibiti kuliko ile mipango ambayo sisi wanadamu tunaifanya. Sisi tunamshuhudia Sheikh Abdallah kwamba ni mtu wa kheri. Sasa Mtume kasema katika hadithi, wa antum shuhadaullahi fil ardi, na nyinyi ndio mashahidi wa Mwenyezi Mungu hapa ardhini, mnawashuhudia wenzenu wanayofanya. Sisi tunashuhudia kwamba Sheikh Abdallah amejitahidi katika kheri, tunamuomba Mwenyezi Mungu amthibitishe. Ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar tulikuwa tunamtuma Sheikh Abdallah kwa shughuli mbalimbali za ofisi ya Mufti. Sheikh Abdallah alikuwa anatumika. Amerudi hija akiwa anaumwa, akalazwa hospitali ya Kibweni pale KMK. Nimepata taarifa bwana Sheikh anaumwa. Saa 9 muda huo huo nilitoka nikaenda hospitali pale kumuona, nadhani kama saa 12 nilikuwa niko shamba, nilipotoka shamba nikapita kumuona. Hali yake ikawa inaendelea vizuri, akaniambia inaendelea vizuri, si jambo, alhamdulillah. Juzi Jumatatu, ikiwa leo Ijumaa, juzi Jumatatu alinipigia simu akanambia, shekhe, nakushukuru sana kwa kuja kuniona hospitali na alhamdulillah hali yangu inaendelea vizuri hivi sasa, lakini pia nakushukuruni nyinyi mashekhe namna mnavyoendesha ofisi ya Mufti, sisi tunaridhika na Mwenyezi Mungu ajalie kuwa ni mizani ya amali zenu njema siku ya Kiyama. La pili akanambia, ninachokwambia sasa hivi nimeshapoa, hali yangu iko vizuri, nipangie majukumu ya hutuba kama utaratibu ulivyo. Maana kawaida kila Ijumaa Sheikh Abdallah tunampangia maeneo mbalimbali, anakwenda kutoa Masjidi Shafi hapo, anakwenda Miembeni, anakwenda Malindi kule, anakwenda Kilimani, maeneo mbalimbali anakwenda, hakuwa na msikiti mmoja. Kwa juzi Jumatatu kanambia niko vizuri, nishapoa, nipangie majukumu yangu kama yalivyo na harakati mbalimbali nipangie. Juzi Jumatatu kanipigia mwenyewe. Leo alfajiri nasikia taarifa, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mwenyezi Mungu amthibitishe, Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, Mwenyezi Mungu atukutanishe naye peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na sisi tunamuomba Mwenyezi Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Ya Allahu biha, ya Allahu biha, ya Allahu bihusnil khatima. Sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watu wengine wapokee, wabakie huko huko, tupokee tu, tusije na jeneza moja kwa moja, watapokea wengine huko mbele. Tubaki katika safu zetu huko, wengine tupokee tu basi. Tunaomba tupokee.
Istawu, istawu wa'tadilu, rahimakumullah, istawu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Assalamu alaikum warahmatullahi. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ikhlas tatu na sala za Mtume tatu kwa pamoja inshallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu ahad. Allahu samad. Lam yalid wa lam yulad. Allah malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala ya Rabbi salli alayhi wa salli. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa salli.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه، اللهم اغفر له وارحمه. اللهم إن كان محسنا فازد في حسناته، وإن كان مسيئا فتجاوز عن سيئاته، ولقيه برحمتك أمنا حتى تبعثه إن شاء الله. اللهم اغفر زلته وارفع درجاته واحشره في زمرة الصالحين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل قبره روضا من رياض الجنة، ولا تجعل حفرة من حفر النيران برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع الدعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل اللهم على عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم.
Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usikushinda mtihani. Nyamaza kulia usikushinde mtihani. Alokadiria wakuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri zipo njiani. Moyo vumilia na kheri zipo njiani. Watu wa peponi ni wale walovumilia. Watu wa peponi ni wale walovumilia. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyamaza kulia usikushinda mtihani. Nyamaza kulia usikushinde mtihani. Alokadiria wakuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri zipo njiani. Moyo vumilia na kheri zipo njiani. Watu wa peponi ni wale walovumilia.
Watu wa peponi ni wale walovumilia. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Usisikitike Mola alilo qadiri, usihuzunike asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani, nyama za kulia usikushinde mtihani, nyama za kulia usikushinde mtihani. Alokadiria wakuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri zipo njiani, moyo vumilia na kheri zipo njiani. Watu wa peponi ni wale walovumilia, watu wa peponi ni wale walovumilia.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, kutokea Masjidu Jamiu Zinjibar iliyopo Mazizini mjini Zanzibar mpaka hapa Kiongoni Makunduchi Zanzibar, ambapo muda si mrefu tutakwenda kumstiri shekhe wetu Shekhe Abdallah Hamid. Basi tumefika hapa, tutapata kuzungumza mawili matatu kuhusiana na msiba huu ambao ni msiba mzito sana. Kwa sasa tupate basi kuweza kuwasikia wawili watatu namna gani wanavyotuambia kuhusiana na msiba huu. Tuwe pamoja inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naitwa Hassan Uthman Ngwali na ni kadhi mkuu wa Zanzibar. Leo hapa tumekutana katika msiba wa shekhe wetu Sheikh Abdullah Hamid Suleiman. Huyu Sheikh Abdullah Hamid Suleiman ni shekhe wetu, ni mwanafunzi mwenzetu katika jumuiya za Baitul Qadiria kwanza, lakini pia ni stafu mwenzake mimi chuo cha Kiislamu. Tumesomesha pamoja chuo cha Kiislamu katika miaka hiyo ya 2007 mpaka nimeondoka mimi 2011. Lakini pia ni mwanachuoni mkubwa kabisa kwa Zanzibar, tunasema katika vijana waliochipukia katika wanavyuoni, ambaye anajituma kwa hali zote na ni mtu ambaye hamrejeshi mtu kwa shida yake. Ukiwa na shida yoyote, ikiwa ya kifedha, ikiwa ya kihali, basi yeye hakurejeshi nyuma. Yuko tayari yeye akope kama unahitaji ya fedha, lakini wewe upate fedha utumie kwa shida yako ikuondokee. Kwa hivyo tumeondokewa na ndugu yetu mkubwa kabisa, hatuwezi kumuelezea Sheikh Abdallah Hamid. Ni jana tu katika kikao chetu, wakati tunapanga maulidi ya Pemba, tutakuwa na kongamano kule la kuhudhuria miaka 100 ya maulidi miladi nabii hapa Zanzibar, tukasema tumpe mada kule Pemba, lakini tukasema kwa tabia yake ukimwambia atakwenda, lakini tunamjua kwamba karudi Maka akiwa hali yake haiko vizuri. Kwa hivyo wengine pale wakashauri bora tumwachie kwa hili, lakini sifa yake Sheikh Abdallah ni mkarimu wa hali zote. Mwenyezi Mungu inshallah amkirimu pepo yake ya Firdaus pamoja na mpenzi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kwa jina naitwa Abdallah Talib Abdallah, ni katibu mtendaji wa Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana, na vile vile ni mwenyeji wa huku Makunduchi. Kwa hivyo tunapozungumza Sheikh Abdallah, ni naweza nikasema kwamba ni tumekuwa tukifanya kazi kwa pamoja kipindi kirefu, akiwa ni dai, akiwa ni mwalimu, akiwa ni khatibu, na sisi huo ni uwanja ambao tunaufanyia kazi. Kwa hivyo katika hali tulikuwa tukifanya kazi kwa pamoja, Lakini vile vile tulikuwa tukirekodi vipindi vingi vya kuelimisha umma kwa pamoja. Kwa hivyo na huo ni upande mwingine ambao tulikuwa tukifanya kazi. Lakini vile vile ni kifamilia, takriban nilikuwa tuko sote ni wenyeji wa huku, na wazee wetu walikuwa wana ukaribu, na kwa msingi huo tunaweza tukasema kwamba vile vile tulikuwa tuna ukaribu wa nasab, kitu kama hicho, kwa sababu wazee wetu walikuwa watu wa karibu na hiyo miji yao. Kwa hivyo katika hali yote hii tutakuwa tunahusiana naye. Kwa hivyo ni mtu ambaye kama tulivyoshuhudia kwamba watu wengi wanamfahamu kwamba ni mtu aliyejitoa katika masuala mazima ya kulingania, na hakuwa mtu anayejikweza, alikuwa ni mtu mwenye tawadhu kubwa. Tukikutana katika masuala mengi, ukimwita katika jambo fulani, wakati mwingine umealikwa katika pahala kuna mawaidha au kuna jambo fulani, ukimwambia tu kama ana nafasi, kama labda iwe hakuzongeka sana, ndo akizongeka sana ndo atakwambia hapa nimezongeka kutokana na hili na hili. Kwa hivyo ni mtu ambaye alhamdulillah alijitoa katika suala zima la dai na ucha Mungu katika masuala mbalimbali ya kiibada.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa kweli tumefikiwa na msiba mkubwa sana wa shekhe huyu adhim, Shekhe Abdallah Hamid Suleiman, ambaye mimi namjua huyu kwa sababu nimekutana naye katika matukio mengi. Kwanza nimekutana naye mwaka 2004 katika masomo yetu kule Libya. Kwa hiyo tukataamali naye vizuri kabisa, lakini pia tulivyorudi nyumbani tumefanya kazi pamoja kwenye skuli ya sekondari Mazizini Islamic, lakini pia tukafanya kazi pamoja skuli ya Kiembe Samaki Islamic, lakini pia sasa hivi pia tulikuwa pamoja katika chuo cha Kiislamu. Kwa hiyo Sheikh Abdallah namtambua vizuri sana, na kwa kweli imekuwa ni pengo kubwa sana kwa chuo, kwa sababu alikuwa ni mkufunzi mahiri, mkufunzi mwenye nidhamu, mkufunzi ambaye anatoa taaluma kwa kujitolea, yuko tayari kwa jambo lolote ambalo utamwambia, utampangia kazi, basi yeye hewallah. Lakini pia namfahamu Sheikh Abdallah kama kwa ukarimu, ana ukarimu wa hali ya juu, ukarimu ambao wakati tuko chuoni nilikuwa namwambia Shekhe, punguza kidogo ukarimu, kwa sababu hata akipewa zile mukafatu shaharia, zile posho lile ya kila mwezi nalopewa wanafunzi, basi yeye alikuwa analitumia kwa kuwagaia watu sadaka. Lakini pia Sheikh Abdallah alikuwa ni mahiri, kama ambavyo takhasusi yake ilikuwa ni ad-da'watu wal hadhara. Alikuwa ni mahiri sana katika mambo ya dawa, mambo ya kulingania watu na masuala ya hutuba, si hapa Zanzibar tu, yani mpaka tuko chuoni kule Libya ilikuwa ni khatibu mzuri na ni maarufu. Ukifika tu chuoni basi wanafunzi wote wanamuita Khatibu Baghdadi, wanamuita Khatibu Baghdadi kutokana na uhodari wake. Lakini pia alikuwa ni mwanatasawufi, na wanafunzi ambao tumesoma naye Sheikh Abdallah kule Libya hatumuiti tu yani Abdallah Hamid, bali tunamuita Abdallah Hamid Sufi, na hii ndio maarufu wake. Yani hata leo tulivyotoa taarifa basi nani Sufi, maanake ndio hivyo. Ukisema Abdallah Hamid utapata shida, lakini Sufi, hii jina la Sufi ndio jina lake maarufu, hata kule chuoni ilikuwa inajulikana kwa hilo. Kwa hiyo kwa kweli ni msiba mkubwa na pengo hili halizibiki kwa kweli.
Alhamdulillahi rabbil alamin, assalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa kweli leo ni siku nzito sana kwetu sisi watu wa Zanzibar, watu wa mji wetu huu, lakini vile vile Muridi Kadiria. Tumekuja hapa kufuatia taarifa ya ghafula ya kifo cha ndugu yetu mwenzetu shekhe letu Sheikh Abdallah Hamid Suleiman, ambaye Tumekaa naye vizuri, tumeishi kwa wema kwa mujibu wa mila ya Mtume Muhammad salawatu rabbi wasalamu alayhi. Na ni jambo ambalo halihitaji tochi, liko wazi kwamba tukirejea katika Qurani Karimu, leo hapa tumesoma suratu Yasin, A'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Tumeona watu wamekuja kumuitikia na kumsindikiza shekhe wetu tangu msikitini mpaka huku. Ni ishara kwamba aliyoyafanya yanagusa nyoyo za watu na ni hasara kwetu, kwa sababu ni mwanazuoni, lakini ni mwanazuoni ambaye amejikita katika kuhudumia jamii. Kwa hiyo mimi nisiseme mengi kwa sababu mengi alishasemwa na tangu msikitini mpaka hapa, lakini kilichobaki sasa ni kwa sababu yeye mwenzetu ametangulia, na sisi sote sasa tunasoma katika hilo, na sisi tutakwenda tumwombee mwenzetu inshallah maghfira na rehma, apate kauli thabiti, na sisi tuliosalia tupate husnul khatima inshallah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Mohamed Saidima, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi ninayetokea Zanzibar. Nimemjua Sheikh Abdallah Hamid miaka 3 iliyopita. Ni shekhe ambaye mwanazuoni mwenye nidhamu, mnyenyekevu na mwenye subra kwenye mambo yake. Ni mwalimu wa watoto wetu, lakini hata sisi wenyewe unapokwenda na tatizo, basi yuko haraka sana kukuhudumia. Ni mtu ambaye anayehudumia jamii kwa haraka na ukubwa wake. Ni mtu mkarimu sana, lakini mengi amesemwa. Leo amefariki na sote tunamwombea dua, tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Bismillahi rahmani rahim. Ikhwani wa hababi fillah, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo ni siku ya Ijumaa tarehe 31 ya mwezi huu wa saba, na ndio siku ya mwisho ya mwezi huu wa saba. Tupo hapa maeneo ya Makunduchi kwa ajili ya kumsindikiza shekhe letu mwanaharakati wa dini na ni mwalimu, alhamdulillah, Sheikh Abdullah Hamid rahimahullahu rahmatan wasi'a. Kiukweli kila mmoja kaupokea msiba kwa aina yake. Mimi binafsi nilichelewa kupata taarifa hizi, lakini mara baada ya kupata taarifa hizi nilihuzunika na machozi yalinitoka kwa kufikiria kwamba kuna tukio moja kubwa kwa upande wangu. Tarehe 20 mwezi wa 5, Sheikh Abdullah Hamidi alinipigia simu kwa njia ya mtandao Imo, kanipigia akiwa yupo katika viwanja vya Makkatul Mukarrama, akaniambia, akhi, naomba unitumie kasida ile ya mashairi ya Usisikitike, alikuwa akipenda. Na wallahi thumma wallahi, baada ya hapo sikuwasiliana naye tena, na hata nikiingia kwenye inbox yake kasida ya mwisho au neno la mwisho ni hiyo kasida ya Usisikitike Mola alilokadiri. Kwa kweli tunasikitika kwa watu wema, na maulama wanatuambia al-mautu al-alimu mautu al-alamu, mautu al-alimu mautu al-alamu, kifo cha wanawazuoni ni kifo cha umma mzima. Kwa hiyo manake lazima tusikitike, lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe subra na atujalie mwisho mwema. Ya Rabbi, tunamuombea mwenzetu ambaye leo ameingia katika maisha yake ya barzakh, awwalu manazili min manazili al-akhirah wa akhiru manazili min manazili dunya al-faniya. Sheikh Allah amthibitishe na ampe kauli thabit, matendo yake ya Rabbi ajalie iwe ni uzito wa wepesi wa kuulizwa maswali. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na kwa lile ambalo Sheikh Abdullah Hamid alikuwa akilipenda, basi inshallah nitalisema na mathawabu yatakayopatikana hapa, Mwenyezi Mungu amjalie saada huko alipo. Usisikitike Mola alilo qadiri, Usihuzunike, asa kheri itajiri. Taala jalia na kupima imani. Nyamaza kulia usikushinde mtihani. Nyamaza kulia usikushinde mtihani. Alokadiria wa kuzuia ni nani? Moyo vumilia na kheri zipo njiani. Moyo vumilia na kheri zipo njiani. Watu wa peponi ni wale walovumilia. Watu wa peponi ni wale walovumilia. Wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wassalamu alaykum wa
Naam.
Shekhe, sasa hapa kuna jambo moja
rahmatullahi wa
Ndio.
ambalo nilitaka kulisema kuhusiana na shekhe wetu,
Ni jambo lipi hilo?
barakatuh.
na hili jambo naomba tuende zetu tukaelewane, ndugu zangu wa Zanzibari, Waislamu wenzangu.
Naam. Ndio.
Tayib,
Shekhe wangu huyu tunakuwa tunamkumbuka ikiwa panatokea misiba.
Naam. Ni kweli.
Sasa tunakuwa tunamwalika alika kwenye misiba tu, mwishoni sasa hivi anaanza kufanana na sanda.
subhanallah.
Sasa inshallah ikija kitokea shughuli nyingine ambazo si msiba, nazo pia anakuwa anafanya
Maana isiwe akionekana akhi Talibu yule kuna msiba.
anaendesha kwenye kauli yupo, kwenye nikaha yupo, na mambo mengine inshallah, sio msiba tu.
Asante.
Basi ni hilo.
Inshallah.
Inshallah.
Na mtazamaji wa Zinjibar TV, hapa ndipo ambapo alipostiriwa, alipohifadhiwa Sheikh Abdallah Hamid. Kwa hakika ni kilichobakia kuweza kumwombea dua zaidi na zaidi. Tulikuwa naye na wengi zaidi wamezungumza kwa Sheikh Abdallah Hamid, lakini tutamkumbuka kwa sababu mfungo sita huo tunakuwa tunaye katika harakati mbali mbali, na vile vile alikuwa ni mzee wa mashairi, na miongoni mwa mashairi yake ambayo tunayoyakumbuka kwamba sayadhkuruni qaumi idha jadda jidduhum wa fi lailati dhalmai sayuftaqidu albadri. Maana yake ni kwamba watanikumbuka watu zama jambo lao litakapokuwa gumu na usiku wa kiza, watajua thamani ya mwezi, kwa maana ukikatika umeme kinapokuwa kiza inaonekana thamani ya umeme. Haya ni miongoni mwa mashairi wao abiyati ambazo alizokuwa akizizungumza mara kwa mara na kuzisoma Sheikh Abdallah Hamid ambaye hatunaye. Basi kwa sasa hatuna la ziada isipokuwa tu tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kufikia tamati ya matangazo yetu, pamoja na kuishukuru crew nzima ya Zinjibar TV, DOP Director of Photography Kahale, asante sana. Asante sana mkurugenzi wetu Gwiji Nguli Mwamba, Profesa Alhaji Sheikh Salum Mardhia, asante sana. Na wewe mtazamaji tunakushukuru sana na sana na sana. Lakini leo tulipata baraka ya watu wengi sana, akiwemo naye Akhi Talib hapa tulikuwa naye walillahi alhamdu, lakini naye vile vile ambaye tunasema labda ana mambo mengine lakini atakamata naye viatu vya Sheikh Abdallah Hamid, naye si mwingine ni mzee wetu naye Sheikh Abdallah Hasnu Abdallah Makame. Yeye anasema kwamba yale mashairi na ile nafasi ya Sheikh Abdallah ataikamata yeye. Kwa hivyo je, namna gani itakavyokuwa, mimi na wewe wacha tuangalie katika hili atakavyovikamata barabara viatu vya Sheikh Abdallah. Basi asante sana, tunakushukuru kutokea hapa Makunduchi, tunasema kiungoni. Mimi ni Saleh Albarawi, kijana wa Tamaman. Wassalamu alaikum wabillahi tawfiq wa tamaman wa ila liqa wa jazakumullah khair. Shukran wa mahajurin, ahsantum.